Mpendwa mtazamaji, siku ya Ijumaa, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ile ya 13 aya ya 18 hadi ile ya 23. Nitaisoma. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ninyi sikilizeni mfano wa mpanzi. Kila mtu alisikiapo neno la ufalme asielewe nalo, huja yule mwovu akalinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa karibu na njia, naye aliyepandwa penye miamba, huyu ndiye alisikiaye lile neno akalipokea mara kwa furaha, lakini hana mizizi ndani yake, bali hudumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Naye aliyepandwa penye miiba, huyu ndiye alisikiaye lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyu ndiye alisikiaye lile neno na kuelewa nalo. Yeye ndiye azaaye matunda, huyu 100 na huyu 60 na huyu 30. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Mpendwa mtazamaji, mafundisho ya Yesu Kristo juu ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata kila siku katika maisha yetu, ambao manabii wote katika Agano la Kale waliishi kwa neno la Mwenyezi Mungu, na wale wote mitume kuanzia wale mitume Yesu Kristo alikuwa amewaita, aliwaita kwa neno, akawafundisha neno kwa muda wa miaka 3. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo ndio pumzi, ndio chakula chetu. Yesu Kristo anakuja kulichambua neno la Mwenyezi Mungu katika mazingira ya mpanzi, kwamba Mungu kila siku anaachilia neno lake katika maisha yetu. Neno hili linapita katika hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza, kuna wale watu ambao wanalisikia neno la Mwenyezi Mungu alafu hawataki kutumia akili yao walielewe neno lile. Mwenyezi Mungu, ili neno katika siku ya leo unaongea na mimi kitu gani? Nieleweshe neno lako. Hatutaki kuweza kuwa na utulivu kulielewa neno la Mwenyezi Mungu. Tunapita tu akisema lile neno ambalo linaloletwa tusipolielewa, anakuja yule muovu, kwa sababu lile neno lilikuwa la kwako, lilikuwa la kwangu, kunivusha katika kipindi kigumu ninachopita nacho, kunivusha katika hatua hii kwenda hatua nyingine. Lile neno anakuja kulinyakua yule muovu katika moyo wangu, na baadaye nabakia mtupu, nabakia na masononeko, nabakia na kuanza kuimba tu nyimbo, Mungu wangu mbona umeniacha. Hatua ya pili, neno la Mwenyezi Mungu likiletwa katika tafakari kama hii, katika kuweza kusoma Injili, linawakuta watu ambao mara nyingi wanapolipokea ile neno wanakuwa na furaha kubwa na ushabiki, kana kwamba wamelielewa. Lile neno lazima liingie ndani ya nafsi yangu. Likiingia ndani ya nafsi yangu linapata nafasi ya kutulia. Hasa ndani ya nafsi yangu nakuwa nimeweka mambo mengi. Ndani ya nafsi yangu nakuwa na moyo mgumu, nakuwa na moyo wa jiwe ndani ya nafsi yangu. Ndani ya nafsi yangu nina matendo mafu ya kutokusamehe, ya kulipiza kisasi. Sasa lile neno lile halitadumu, kwa sababu pindi nikipokea lile neno najikuta pia na hama, nakuwa katika mambo mengine. Sasa ukitokea tu dhiki au mtu amekuudhi ghafla, anakuhamisha katika yale mazingira uliyokuwa nayo kanisani ya ibada, unahama unaingia katika mapambano, kwa sababu neno lile la Mwenyezi Mungu halijapenya ndani ya nafsi yangu likafumua fumua ujinga wangu ambao niko nao, likafumua ujinga ambao uko nao. Huyo mtu akichukizwa tu na jambo lolote lile katika jumuiya au katika maisha, anakuwa ni mtupu. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo limeingia katika moyo au katika nafsi yenye jiwe ambayo ni ngumu kama jiwe, haipokei neno la Mwenyezi Mungu. Tatu, kuna watu ambao kila siku wanapokea neno la Mwenyezi Mungu, lakini Lile neno la Mwenyezi Mungu limesongwa na shughuli za kidunia. Unamkuta mtu yupo kanisani anatafakari neno la Mwenyezi Mungu, anachati. Yupo kanisani, neno la Mwenyezi Mungu linasomwa, anawaza mambo mengine huko, anaweza akitoka hapa aende huko. Neno la Mwenyezi Mungu ambalo umepewa siku ya Bwana, siku ya Dominika, ambalo inabidi siku nzima ulitafakari ile neno la Mwenyezi Mungu, unajikuta baada tu ya ibada unaingia katika shughuli nyingine za kidunia. Neno la Mwenyezi Mungu linakuwa limesongwa na mambo mengi, ndio lile ambalo lilipandwa katika shamba ambalo lina miiba. Neno hili la Mwenyezi Mungu ambalo limesongwa songwa linakutana na upinzani mmoja wa baraka ya kwanza ambayo mwanadamu alikuwa amepewa. Baraka hii alikuwa amepewa ni ya kuzaa na kuongezeka. Sasa kwa sababu limekuwa limesongwa na shughuli za kidunia, neno hili halizai. Unabakia pale pale. Umeingia kanisani, umebaki mtupu. Limesongwa na mambo mengi ya kidunia, shughuli nyingi za kidunia. Na hizo zinatufanya pia tukose utulivu katika mambo ya kimungu. Halizai. Yesu Kristo akaonya, ni shughuli gani ya kidunia ambayo inakufanya kila siku neno la Mwenyezi Mungu likashindwa kuweza kuzaa? Ni shughuli gani inayokufanya ukashindwa kuweza kushamiri? Sasa kuna wale watu ambao hakika Mwenyezi Mungu amewabariki katika safari ya maisha yao. Wao ni wanalisikia lile neno la Mwenyezi Mungu, wanalielewa na baadaye wanaenda kulifanyia kazi. Baraka ya kwanza ile ambayo Mwenyezi Mungu alikuwa ametoa ya binadamu kuweza kuzaa na kuongezeka inakuja kwao. Wanazaa 100, wanazaa 60, wanazaa 30. Leo mimi na wewe tuko wapi? Kwa wale wanaozaa, tumesongwa na shughuli za kidunia, moyo wangu ni mgumu, umejaa hasira, matukio mabaya, nikiuzika tu naondoka. Au ndio wale ambao tukisikiza neno la Mwenyezi Mungu, tunasikiza neno la Mwenyezi Mungu, tunaangalia TV, baadaye hatupati lile neno kuweza kutujenga katika maisha yetu. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.